Na moja kwa moja kutoka chuo cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT Mwanza, hapa tupo katika mahafali ya 27 ambayo tunashuhudia zaidi ya wanafunzi 3,700 ambao wanahitimu katikati ya siku ya leo, na hapa niko na baadhi ya wanafunzi ambao wanaweza kuelezea hisia zao juu ya mahafali hii. Wengine wamesafiri kilomita za kutosha kutoka mikoa mbalimbali, kutoka Kagera, wengine kutoka Mara, wengine Dodoma kule makao makuu ya nchi. Yote ni katika kuja kufurahia ile miaka yao minne ama mitatu ambayo wameishi mahali hapa. Moja kwa moja niko na muhitimu hapa. Halo, habari yako?
Kwema kabisa, habari?
Safi. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Mwanyanje Castro Costa.
Unahitimu katika kitivo gani au kozi gani?
Nahitimu katika shahada ya kwanza ya sheria.
Katika kusherehekea mahafali hii ya 27, wewe kama wewe unaionaje ukilinganisha na mahafali zilizopita mahali hapa SAUT?
Kwa sababu kwanza leo mimi ni muhusika, tofauti na mahafali zilizopita nilikuwa nazishuhudia. Kwa hiyo nahisi ni mahafali iliyofana, iliyonoga, kwa sababu mimi mwenyewe ni muhusika wa tukio husika ambalo linaendelea.
Maandalizi na utaratibu mzima wa mahafali ambao umeendelea kufanyika hadi hapa tangu wiki iliyopita mpaka wiki hii ambapo watu wanaendelea kusherehekea na siku ya sherehe yenyewe, unaionaje kwa ujumla?
Maandalizi kwa kiasi chake ni mazuri, ingawa changamoto hazikosekani. Kwenye population kama hii lazima kuwe kuna changamoto kidogo kidogo. Kwa mfano ucheleweshaji wa majoo, majoo tumepata kwa kuchelewa, tumepata Jumatano, wengine wamechelewa, wengine wamepata mpaka leo asubuhi. Lakini ninachoshukuru Mungu kwamba mpaka saa hizi event unaona imeitika, watu wameshavaa hayo majoo. Kwa hiyo ni jambo jema, ingawa changamoto zipo, ndio maisha ya kawaida.
Naam, umesafiri kutoka mkoa gani mpaka kufika mahali hapa katikati ya jiji la Mwanza?
Mimi nimetoka Mbeya, kutoka Mbeya mpaka hapa kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya hili tukio.
Je, zipo changamoto zozote ambazo mmezipitia katika safari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimesafiri salama, yaani kutoka nyumbani mpaka hapa nimeweza kufika salama. Kwa hiyo changamoto ni mambo madogo madogo kwenye safari, lakini kikubwa kwenye safari watu huwa wanaombea kufika salama, ndio jambo la msingi.
Naam, asante sana, nikutakie heri ya sikukuu yako njema kabisa ya Christmas na mwaka mpya, lakini zaidi siku ya leo ambayo umekuja kusherehekea ama kuvuna kile ambacho umekipanda kwa muda wa miaka 4. Asante sana.
Asante, asante na wewe. Kazi njema.
Asante.
Poa. Poa.